Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja, naitwa mkirika. Ni mti ambao unaitwa mkirika. Nashukuru Mungu niko msituni hivi, kwa hiyo nimeamua kuja kushuti vipindi viwili nyinyi mupate kuona. Mti huu bwana wa mkirika kwanza ni mgumu mgumu, sawa kama unavyosikia hapa, umeona eh? Yaani majani yake yanakuwa ni magumu magumu hivi, yaani unataka kufanana lakini huu bwana ndo jinsi ulivyo hivi, majani yake ni magumu magumu yako kama karatasi hivi, karatasi fulani. Kwa hiyo cha kufanya, majani yake kidogo yanawasha, aidha wewe una nuksi za miaka na umechezewa kwa muda mrefu sana na unahitaji kurudisha haki yako utakao tusaidia. Unakuja na udi wako mzuri, huo udi unakuja nao hapo, unauwasha. Ukishawasha unakuja kuomba vile ambavyo wewe unavyotaka sasa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Mfano, Mwenyezi Mungu, mimi nimekuja kwenye kiumbe chako hiki, shida yangu nachukua, nahitaji nikaoge kwa ajili ya kujifungua. Ni kama vile unatambika, unajua unafanya matambiko, alafu bismillahir rahmanir rahim, unaokota, unachuma haya majani mateke mateke, lakini hata kama haya yaliokomaa unachuma. Baada hapo unaenda kutwanga, unaoga. Kwa hiyo ukiwa unaoga kwa muda wa siku 3, leo, kesho, kesho kutwa, basi kwa hakika mwili wako utakuwa safi kabisa kwa manuizi ya kujifungua nuksi vifungo. Kwa hakika na itakuwa ni bora sana juu yako ukiwa umechanganya na chumvi ya mawe. Naam, kwa hiyo ukiwa umechanganya na chumvi ya mawe, kwa hiyo itakuwa inakusaidia kwa uzuri zaidi na itakuwa inaleta manufaa hata kwenye biashara. Kwa hiyo usisahau tunapatikana Dar es Salaam Kibonge. Ukifika uliza alipokuwa Baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wabillahi tawfik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.